Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 99.9 ya wakazi wote wa dunia baada ya miaka 100 ijayo mbele tutakuwa tumeshakufa wote. Hii ina maana kwamba kama tungekuwa hatuzaliani, baada ya hiyo miaka 100 ijayo mbele kusingekuwa na binadamu yoyote anayeishi chini ya jua. Hapo ndipo unaona maisha ya binadamu jinsi yalivyokuwa yamejaa hasara. Yaani unanunua gari lako lakini hujui kwamba hata kesho ataliendesha nani. Unaoa mke wako mzuri lakini hujui hata kesho atamrithi nani. Maisha ya mwanadamu kuna wakati unafikiria unasema bora hata wanyama ambao wao wanaishi lakini hawajui kwamba kuna kufa. Lakini Mungu wetu anatupenda. Hivi karibuni parapanda ya Mungu italia na itaamsha wale waliolala katika makaburi. Wale waliotenda haki wataenda kuishi maisha makamilifu huko mbinguni ambapo hakuna kuugua wala kufa. Biblia inasema mauti na kuzimu vitakimbia katika mji ule. Tutaishi maisha ya furaha. Kama kuna mazingira ambayo tunapaswa kuwekeza, ni kuwekeza kwa ajili ya maisha ya umilele ambako huko tutaweza kuishi milele. Tenda haki, tenda mema, usichoke kutenda mema, maana utavuna usipozimia moyo. Mungu akubariki sana.